Kama una kumbukumbu vizuri, tuliripoti kuhusiana na taarifa inayomhusu Balama Mapinduzi na tulipokea maoni tofauti tofauti. Miongoni mwa maoni ambayo tuliyapokea ni pamoja na mtu mmoja alisema kwamba anatamani sana kuweza kusikia kutoka kwa Balama Mapinduzi, yeye atoke na kuweza kuzungumza. Sasa nafikiri kiutaratibu mchezaji hawezi kuzungumza na vyombo vya habari pasipokuwa na ruhusa maalum kutoka ndani ya club. Sasa ikawa ngumu sana kuweza kumpata Balama Mapinduzi mwenyewe ambaye tayari yuko nchini Afrika ya Kusini, lakini tumebahatika kuweza kumpata mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli ambaye atazungumza na utamsikia hapa akieleza kuhusiana na taarifa ambazo zinamhusu moja kwa moja Balama Mapinduzi Kipenseli ambaye amesafirishwa kwenda Afrika ya Kusini, na taarifa zilizopo ni kwamba ameenda kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo utafahamu hapa au majibu yatapatikana hapa kwa uzuri zaidi. Ni muda gani pengine atakaa huko au atarejea lini na vingine vingi ambavyo utavifahamu. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV, nyumbani hapa pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila ambapo tunakuwa tunazichapisha, na ukisha subscribe tu basi ndio tiketi yako ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini pia unaweza kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV. Hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Real Boy Eva, andika REALBOYEVA, Real Boy Eva inasomeka kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram peke yake, na hapo utapatana na mimi. Sasa ninayo taarifa kuhusiana na Balama Mapinduzi, lakini unafahamu Yanga leo atakuwa dimbani wakiwakaribisha Ruvu Shooting ama akicheza na Ruvu Shooting katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo ambao utapigwa katika dimba la Mkapa, na ratiba inavyoonyesha ni kwamba mchezo huo utapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku. Pia utafahamu kuhusiana na hilo, lakini kubwa zaidi ni kwamba Balama Mapinduzi ni miongoni mwa nyota ambaye amekosekana katika kikosi hicho tangu msimu uliomalizika ukiwa unaelekea ukingoni, ndipo ambapo aliumia, na pia msimu huu mpya toka umeanza Balama Mapinduzi hajaonekana akiwa ndani ya kikosi cha Yanga, kwa maana ya kwamba hajapata nafasi ya kuweza kucheza, na hiyo yote ni kwa sababu ya hayo majeraha ama majeruhi ambayo aliweza kuweza kuyapata. Sasa taarifa rasmi ni kwamba ameenda Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuweza kufanyiwa matibabu ama kwa ajili ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo anaweza kuweza kurejea katika hali yake. Na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga amzungumzia Hassani Bumbuli amethibitisha kuhusiana na taarifa za Balama Mapinduzi, na nilikwambia wengi walikuwa wanatamani kuweza kusikia, lakini kiutaratibu Yanga wachezaji hawaruhusiwi kuweza kuzungumza na vyombo vya habari ama hawaruhusiwi kuweza kuzungumza taarifa yoyote kuhusiana na yeye au kuhusiana na timu. Lazima kuwe na ruhusa maalum kutokea juu. Sasa Hassani Bumbuli anajibu maswali ya baadhi kidogo tu kuhusiana na Balama Mapinduzi. Bumbuli.
Hivi ninavyozungumza na wewe niko Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport, niko na Mapinduzi Balama, na dakika chache zijazo atakuwa anaingia kwenye ndege kuelekea nchini Afrika Kusini ambako yeye sasa atakuwa anakwenda kupata matibabu. Kwa hiyo muda huu ndo huyo mimi naagana naye, anasafiri kupitia Nairobi na baadaye kwenda moja kwa moja nchini Afrika Kusini. Tumempokea nyota huyo kutoka Burundi ambaye tuliingia naye kandarasi ya mwaka mmoja na nusu kuitumikia klabu ya Yanga. Amewasili jana tayari na leo jioni hii ninavyozungumza na wewe alikuwa kwenye mazoezi ya timu na amefanya mazoezi na kikosi cha Yanga kwa maana ya wenzake. Tayari anaanza kuingia kwenye mfumo akisubiria tu lile dirisha lifunguliwe ili tuweze kukamilisha zile process zinazohitajika.
kisha aanze kuitumikia Yanga rasmi. Nadhani kuanzia tarehe 19 mambo yakiwa vizuri, basi tutamwanza kumuona uwanjani.
Pengine ujio wake kunako kikosi cha Yanga unaashiria nini kuelekea katika msimu wa ligi ya 2020-2021?
Unaashiria kwamba tumekusudia jambo letu kuchukua ubingwa, tumekusudia kuimarisha kikosi katika msimu huu, ndo hilo ndo kusudio hasa, na malengo yale yaweze kutimia, lazima tuwe na kikosi kipana zaidi.
Wana Yanga wanakusikiliza hivi sasa, mna mchezo Jumapili dhidi ya Ruvu Shooting, pengine nini unawaambia Hassan Bumbuli?
Naambia wanayanga tujitokeze kwa wingi Jumapili, tuisupport timu. Timu ipo katika maandalizi mazuri na kabambe kabisa kuhakikisha kwamba sisi tunaweka rekodi ya kufunga wale ambao wamekuwa wanawafunga wengine, na hivi tunavyokwenda, maanake tunakwenda kuwafunga wale ambao walilazimisha watu wengine. Kwa hiyo sisi tunakwenda kuweka rekodi mpya kabisa, na Ruvu Shooting ni timu ambayo tunaamini kwamba ni nzuri, lakini watatusamehe kwa sababu sisi msimu huu tumekusudia kuchukua ubingwa.
Na Hassan Bumbuli.
Na
Haya, huyo ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga, anamzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli. Umemsikia ameeleza kuhusiana na walau hata kama ni kwa ufupi, ila amezungumza kuhusu Balama Mapinduzi Kipenseli, taarifa zake ambazo tulishakufahamisha juma lililopita kuhusiana na yeye kusafiri kwenda nchini Afrika ya Kusini, na hiyo ni kwa ajili ya matibabu au amekwenda huko kwa lengo moja tu la kuweza kuhakikisha kwamba anatibiwa na kuweza kurejea katika hali yake ya kawaida. Yanga imeendelea kumkosa Balama Mapinduzi kwenye msimu huu na bado hatujui sasa itakuwaje huko ambako ameenda, lakini tunamwombea kila lenye heri, Mwenyezi Mungu amjalie Balama Mapinduzi aweze kuweza kurejea kazini kama kawaida, kwa sababu afya yake ni nzuri. Alionekana wakati yuko airport, niliona na baadhi ya picha na nini, lakini ndio hivyo, ila kazini hawezi kuanza kazi kwa sababu ya hayo majeruhi. Kwa hiyo nafikiri tuendelee kuweza kumwombea na aweze kurejea vizuri zaidi, na kama basi mambo yatakwenda vizuri, pengine katikati ya msimu anaweza kuweza kujiunga na wenzake, au mambo yakienda ndivyo sivyo, basi tutarajie kuweza kumuona msimu ujao wa 21 22 kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Nimekwambia leo Yanga watakuwa uwanjani wakiwakaribisha Ruvu Shooting, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku, na kwa mujibu wa taarifa pia nilizonazo kwamba kikosi kipo salama au wachezaji ambao wametrain na timu wako vizuri, isipokuwa tu wale ambao pengine mwalimu ataona kwamba hawatakuwa na fitness ya mchezo, lakini mwalimu anachagua wale ambao wameona kwamba wamefanya vizuri katika mazoezi ya mwisho, ndio ambao atawatumia. Kwa hiyo tutarajie kuweza kuona mchezo wenye ushindani, na kwa mujibu wa Cedric Kaze kwamba wachezaji wote wapo timamu, wachezaji wote wako vizuri kwa ajili ya kuweza kukabiliana na Ruvu Shooting. Big up kwa kila mmoja ambaye anayefuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali, lakini big up nyingi ziende kwa Lemina Edison, yeye anasema anaipenda sana Yanga, pamoja na Michael Medad anasema Makambo tu ndo tunamtaka, ameandika hivyo. Lakini big up kwa Samuel Lucas, big up nyingine kwenda kwa Onesmo Lupiana, big up sana kwako. Lakini pia big up kwa Mbaraka Suleiman anasema Yanga ni timu nzuri, Yakuba Sapong wazuri, wako vizuri ila hawajapata muda, hebu wapewe muda, sio kukurupuka kufukuza wachezaji, ameandika hivyo. Lakini big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia mkubwa sana wa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe na uache maoni yako. Mimi nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.